Si nyingi, atakuja hapa nyumbani kujitambulisha, then taratibu za ndoa zitafuata.
Hey! Mbona ndoa? Hatimaye Chauvivu wangu naye kapata ndoa. Hata wewe? Hapana.
Lakini dada, kwani wewe upoje? Eh? Kwa hiyo mimi siwezi kuolewa au?
Ndoa ndoa. Huyu naye wa kuolewa? Pishege mimi.
Wewe cha uvivu, cha uvivu.
Nimeitikia wito wako mamangu.
Asante sana mwanangu, na pia nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Tamani huwa nakuona mara kwa mara na mara nyingi ukielekea pale kwa Mr. Opa. Unajituma sana binti.
Asante mama.
Sasa mwanangu, nilikuwa natamani nikufahamu vizuri. Mr. Opa upoje naye?
Mr. Opa mimi ni bosi wangu na pale kwake nipo kwa ajili ya kazi tu.
Vizuri. Na je, wewe umetokea wapi? Na vipi kuhusu familia yako?
Kwetu ni Mwanza na ndiko nilikotokea. Babangu na mamangu pia wanaishi huko, na mimi ni mtoto wa pekee katika familia.
Aha, sawa. Vipi, una mchumba au pengine umeacha mume huko ulikotoka?
Hapana mama, sina mchumba na wala sijawahi kuolewa. Kwa sasa akili yangu inawaza kazi tu na sio mengine.
Vizuri sana binti, nimeipenda hiyo. Na pia nashukuru kwa muda wako.
Aya mama, asante pia.
Usiniambie shoga yangu.
Habari ndio hiyo ndugu wangu. Yaani fanya kama unaona hiyo siku. Yaani naisubiri kwa hamu. Nataka niondokane na ule mdomo wa yule bibie pale nyumbani. Maana si unamjua dada na mdomo yule.
Ila Zesti, changamoto sio dada yako na mdomo. Shida unayo wewe. Wewe ni mvivu sana.
Wewe tena. Naona yanakutoka mwenyewe. Sasa mada ya mimi na dadangu yeye inakuhusu nini?
Zesti.
Naomba kama hakuna mada za kuongea.
Hivi wewe unakumbuka ulichoongea? Habari ya dadako mimi ndio nilianza kuizungumza au wewe ndio ulizungumza?
Hata kama ndo nimeanza kuizungumza mimi, basi kama unahisi kama mada ndo hiyo, please naomba niondoke. Acha nikuache maana hapo tunapoelekea ni kuniharibia siku tu.
Wewe. Hivi uko serious kabisa? Kwa jambo gani linalokufanya wewe unune mpaka unataka uondoke? Bado hujanizoea tu. Hebu tuachane na hayo. Lakini ukweli unauma. Haya, niambie tuache kuongea hayo.
Mary, unatafuta nini mimi lakini, eh? Yaani alafu mimi niko serious wewe unacheka.
Hivi umechukia kweli Zesti?
Sasa unaniambia mimi ni mvivu, mimi ni mvivu.
Jamani. Hapo nimeongea tu uvivu. Ningekwambia vitu vingine si ndio ungenuna zaidi. Si ndio ungesusa kabisa.
Eh bwana, naomba mada zife. Kama hakuna mada nyingine basi mimi niondoke.
Aya, anzisha wewe mada. Maana nikiongea mimi changamoto. Mada gani?
Ushanitoa kwenye mudi kabisa.
Bwana chana hizo basi. Haya. Tunafanyaje jambo hilo? Jambo lelelele, jambo liko uwanjani. Fanya kama unaona. Eh? Mimi navuta picha mele mimi siku hiyo si inakuwaje?
Hivi wewe unanichukulia unaniweza sana, sio?
Hapana.
Yaani umetoka hapa nyumbani, umeacha mlango wazi. Sijui umeenda wapi. Hivi wewe una akili vizuri wewe? Ulikuwa wapi?
Kama kazi za humu ndani nishamaliza, na mimi nina haki ya kutembelea ndugu jamaa na marafiki.
Hivi wewe unachukulia unaniweza sana, sio? Umeanza umalaya, si ndio? Umeanza umalaya? Sogea. Sogea. Umebeba mimba hapa ndani. Ndugu zako mimi wataniona vipi?
Hivi mbona unanifuatilia sana? Bosi, kumbuka mimi sio mkeo.
Kuanzia leo hakuna kutoka hapa ndani. Kila kitu nitakuwa nakuletea hapa ndani. Alafu siku nije nikute umetoa miguu yako hiyo, sijui umepeleka wapi. Kila kitu nitakuwa nanunua mwenyewe naleta hapa. Alafu siku nije nikute kama leo haupo humu ndani, utaniambia vizuri.
Karibu babangu. Nimekuchelewesha kidogo. Kuna vikazi nilikuwa nafanya fanya hapo ndani. Ndio nimemaliza nikasema haya, nije tuongee mwanangu. Haya, karibu.
Mimi nilijua tu. Maana wewe katika harakati zako mdogo mdogo kama kobe vile. Kwa mimi nikaamua tu nikuache kwanza. Sasa mama, kuna habari njema ambayo nimekuletea.
We. Haya, nipe.
Jiandae kupokea ugeni. Kesho nadhani mkwe wako anakuja.
Usiniambie. Mwanangu, namsubiri. Si unajua nakuwa mpweke sana. Na nyumba ni kubwa hii. Basi akija, raha kama zote.
Mimi nadhani kwamba subiria kidogo tu. Jambo la ndoa likishapita, mimi nadhani atakuja hapa, atashinda, mtapika, mtapakua, mtakula, mtafanya kila kitu ambacho mnafanya wenyewe.
Ni kweli mwanangu. Ila nikikaa nikiwaza, natamani urudi nyumbani mwanangu. Maana nyumba hii ni kubwa. Tungeishi wote.
Natamani sana kufanya hivyo mamangu. Ila nahisi kwamba nikija hapa nitabweteka sana. Unajua mama, mimi kila nikiingia hapa nikifikiria tu swala la baba nakuwa najisikia vibaya mno. Nakuwa najisikia upweke kiasi kwamba ni mpaka sijui nikuelezeje. Yaani natamani kama baba angekuwepo na yeye angemuona mkwe wake. Nihisi kwamba furaha ingezidi sana hapa nyumbani.
Ni kweli mwanangu. Lakini hatuna budi. Kilichobaki tumuombee tu dua baba yako. Mwenyezi Mungu amlaze mahali anapostahili.
Sawa mama. Mimi naona hatuwezi kuingilia hii mipango ya Mungu mwenyewe. Basi sawa mama. Mimi nilikuja tu kukuletea hiyo taarifa.
Haya mwanangu, safari njema.
Jiandae.
Hii ndio maana gani? Kama dada atakuwa bado hajarudi, itabidi nitoke hapa. Hii ndoto ina maana kubwa sana.
Kazi we hautaki, kutona shinda umelala, la yeyote neno hausiki, mtani unaleta
Dada, yaani pamoja na weekend yote hii, utakiwa ndani umelala. Lakini eti umeamka asubuhi asubuhi tu kwa ajili ya kufanya usafi. Kweli serious? Hebu jionee huruma basi.
Hebu nitolee ujinga wako hapa. Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Hivi wewe, huu uvivu umeurithi kwa nani? Sababu baba sio mvivu, mama sio mvivu, hata jina lako mwenyewe jina sio uvivu. Haya. Umetoka asubuhi asubuhi unataka kuniambia unaenda?
Yaani dada sijui upoje wewe. Yaani wewe ukitoka maneno, ukirudi maneno. Pumzika basi dada yangu. Hilo swala la kuniuliza mimi naenda wapi ndo loliacha. Mwenzako hapa nilipo. Kwanza sikwambii. Nataka unipe sifa zangu. Unajionaje? Mtoko wangu wa leo?
Sema leo umependeza.
We. Sasa hapa nilipo mwenzio. Yaani kwanza sijui nikuelezeje. Napelekwa ukweni mwenzio. Naenda kutambulishwa.
Kweli mwenye asili aache asili yake. Zesti, kweli wewe ni mvivu Promax. Ha? Yaani umekuwa mjinga hata kufikiria. Hivi leo tu siku ya kwanza unaenda kwa wake zako, unaenda umevaa hivi. Wewe una akili kweli wewe?
Ndio maana nakwambia kila siku dadangu una matatizo. Wewe una matatizo. Haiwezekani unashindwa kunielekeza mdogo wangu nenda kavae hivi, unafanya kazi ya kunisema, unanicheka, eh? Niambie nenda kavae hivi. Aniambie basi nikavaje.
Sasa mimi hapo nikwambie ukavae nini? Wewe mwenyewe umeshatoka ndani umevaa hivyo. Ulivyovaa ndio hivyo hivyo, nenda hivyo hivyo.
Sawa. Ila mimi najua wewe dadangu ulivyo. Ni yako nikavae migauni mikubwa, midela, wakati yeye mwenyewe mtoto watu maskini kadika ana kamwili fulani hivi kadogo kadogo. Ni yako wewe nionekane mshangazi.
Makubwa ya dunia hapo ulipo mwenyewe ni mshanga zitosha kwenda.
Karibu sana mwanangu. Jisikia kama upo nyumbani.
Asante mama.
Shikamoo mama.
Marhaba. Hujambo?
Mimi nashukuru Mungu.
Hongera.
Asante. Zesti, huyu ambaye unamuona pale ndio mama yangu, dunia yangu, donda langu. Mama, mimi nadhani sina haja ya kuongea tena. Nadhani tulishamaliza jana. Kifaa ndo hicho hapo.
Haswa wala hujakosea.
Nashukuru kufahamu mama.
Nashukuru pia. Kadika mwanangu. Nenda kamletea mgeni juisi.
Hapana mama, haina haja ya juisi.
Kwa nini? Basi hata maji.
Basi sawa, hata maji tu yananitosha.
Aya, ngoja basi nikamchukulie maji.
Asante.
Kadika mwanangu.
Naam.
Unajua mimi sijapika kitu chochote. Nimenunua tu vitu vipo hapo jikoni. Na hata hivyo mkwe wangu kafika wakati mwafaka. Basi naomba umchukue umpeleke jikoni.
Akanikaangazie mimi mkwe wangu. Nataka nionje mapishi yake.
Safi sana.
Hii mama. Yaani mimi ndo nimefika tu leo jamani, nataka nikakabidhiwe jiko. Alafu nikiolewa ndo nitakuwa mfanya kazi nini?
Kapiga jitu. Kazi we hautaki, kutona shinda umelala, la yeyote neno hausiki, mtani unaleta taharuki. Uishi kugombana na dadako, akitoka kirudi umelala zako, kazi yoyote ndani hata hujafanya.